Wakati tulisikia meli ya kivita ya Marekani USS Gerald Ford imerejea nchini Marekani ikiwa na wanajeshi zaidi ya 3,500 baada ya kuwa nje kwa zaidi ya mwaka mzima, imerejea nchini Marekani. Tushai kusikia pia kwamba USS Gerald Ford yenyewe na Abraham Lincoln zilipata hitilafu kule Ghuba ya Uajemi, Persian Gulf, na kuna moja iliwaka moto kama mnakumbuka vizuri, na ikaenda Ugiriki na moja ilienda Russia kwa ajili ya kufanyiwa maintenance. Lakini kwa mfano USS Gerald Ford inahitaji maintenance ya zaidi ya miaka 2 baada ya kurejea nchini Marekani. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wanapaswa wakifahamu kwamba vita kati ya Iran na Marekani, sababu kubwa zaidi ambayo inasumbua pale ni sababu za kijiografia, lakini pia asili ya lile eneo pia inaipa tabu sana Marekani. Changamoto anayopata hivi leo kwenye hii Operation Epic Fury ishai kutokea kwenye Operation Eagle Claw ambayo pia miaka ya 70 80 ishai kutokea na factors, push factors, pull factors zilikuwa hizi hizi kama ambavyo unaziona leo. Sasa kinacho vitu ambavyo vinasababisha Marekani waondoshe meli zao katika eneo lile la Persian Gulf, kwa mfano Gerald Ford ishaondoka, sio China, sio Urusi, sio uchaguzi mdogo. Kuna kitu ambacho kinasababisha zile meli zishindwe kuoperate vizuri katika eneo lile, nayo ni chumvi, salt. Hii salt, kumbuka zile aircraft carriers ama carriers zenyewe zinaitwa Nimitz class aircraft carriers. Nimitz nani? Nimitz ni jina la kiongozi admiral wa mwisho Marekani wa mwisho zaidi kushika cheo hicho akiongoza Pacific Fleet katika vita kuu ya pili ya dunia. Anaitwa Chester Nimitz ambaye yeye ndo jina hilo limepewa zile aircraft carriers zote zinaitwa Nimitz class aircraft carriers. Zile meli zote za kivita zinaitwa Nimitz class, ambapo 2017 Gerald Ford ndo ilikuwa meli ya mwisho kujiunga katika kundi zaidi ya 10 11 hivi. Sasa zile muundo wake namna ambavyo zimetengenezwa. Sasa unatakiwa ufahamu kwa nini chumvi imekuwa athari kubwa sana ama imekuwa changamoto kubwa sana kwa meli za Marekani na kuweza kuoperate kutokea eneo la Ghuba ya Uajemi kwa maana ya Persian Gulf. Meli za Marekani Nimitz class kwa mujibu wa hapa wa document, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba zimetengenezwa na mfumo wa pressurized water reactors, kwa maana ya kwamba mfumo wake wenyewe reactors zinazalisha mvuke na mvuke ndo unaosukuma zile engine zake ama zinazofanya engine ziweze kufanya kazi, ambapo zikizungusha zile turbines nne. Sasa design yake ziliandaliwa kwa ajili ya vita dhidi ya Soviet, mataifa ya Soviet, ambapo bahari ya kule ni Atlantic, maji ya baridi. Hii hapa Persian Gulf maji yake yana chumvi ya hali ya juu sana, ambayo inasababisha operation ya meli za Kimarekani za kivita ziwe katika wakati mgumu, kwa sababu maji yanayotumia ni maji ya chumvi. Kwa hiyo salt ama chumvi ni fakta kubwa sana ambayo inaathiri katika utendaji mzima wa meli za Marekani. Kuna kitu kinaitwa hull fouling. Hull fouling maana yake ni kwamba hiyo ndo mechanism sasa ya zile meli za kivita za Marekani zinafanyaje kazi. Kuna kitu kinaitwa HVAC. H maanake ni heating, V maanake ni ventilation, AC maanake ni air conditioning. Kwa maana ya kwamba kwa pamoja, yani mfumo wa HVAC unazisumbua sana meli za Kimarekani. Kwa maana ya heating, joto, umeelewa vizuri hapo, inasumbua kwa kiasi kikubwa. Ventilation, hewa, kwa sababu I mean mashine zile kupumua kufanya kazi, lakini pia cooling, air conditioning, mfumo wa hewa pia umekuwa na changamoto kubwa sana. Kivipi? Nisikize vizuri. Maji meli zile za kijeshi za Marekani, mwanzo nilikuwa nimezungumzia kwamba Ili zile propeller shaft nne ziweze kufanya kazi, steam reactors natakiwa zivute maji, ule mvuke ndo ambao unaendesha zile propeller na iweze kutembea kwa spidi ya juu. Sasa zikienda kwenye Ghuba ya Uajemi, maji inayovuta ni maji ya chumvi, na mnafahamu vizuri maji ya chumvi na mifumo ni vitu viwili tofauti, ama imekuwa na athari kubwa sana. Kwa hiyo zile heat exchangers zinavuta maji ya chumvi inayosababisha mfumo ufanye kazi kwa hali ya juu, kulazimisha kuweza kuendoze mfumo mzima wa HVAC kwa maana ya joto katika engines, mfumo wa hewa na cooling. Ndio maana tulisikia kwamba meli imeshika moto, meli imeshika moto kwa sababu ya ile hali mbaya ya maji. Ndio maana ile USS Abraham Lincoln iliwaka moto. Ni kweli iliwaka moto kwa sababu ya ule mfumo. Maana maji katika Ghuba ya Uajemi yale ni ya moto, ni ya chumvi, lakini pia joto lake, yani katika hichi kipindi ambacho si summer, sio kiangazi, yako nyuzi joto 33, 33 degrees centigrade ama degrees Celsius. Kwa ni kitu ambacho kinasababisha sasa kwamba meli ziweze zishindwe kuoperate vizuri katika lile eneo. Sasa ukitazama pia ni kwamba hata mfumo wa maji wa zile meli zao unatumia mfumo unaitwa desalination, yani kwamba kuyachakata maji ya bahari kuwa maji baridi yaweze kutumika. Kwa mfumo mzima wa kuyavuta yale maji kutoka baharini kuweza kuyachakata na zile meli ziweze kufanya kazi, wanajeshi wanywe, ni changamoto. Ndio maana ulisikia mashine za kufulia zikawa zina changamoto, wanajeshi wanashindwa kuoga, wanashindwa kupata maji ya kunywa. Kwa changamoto ilikuwa kubwa kutokana na mfumo mzima wa maji katika eneo la Persian Gulf. Hata ile Fifth Fleet yenyewe inashindwa kufanya kazi sababu docking yake inabidi ifanyike katika nchi kavu, lakini ilikuwa inalazimika kufanya katika maji. Sasa Iran wanafahamu hilo kupitia asymmetric warfare. Wanajua kwamba changamoto kubwa Marekani watakayokutana nayo hizo meli zao kubwa. Hata kipindi kile Emperor of the Sea Alireza Tangsiri ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi la maji la Iran alizungumza kwamba changamoto kubwa watakayoipata ni meli zao ni kubwa kwanza. Ukubwa wa meli zinashindwa kuoperate kwa sababu mfumo wake ni mkubwa. Iran anatumia boats nyingi ndogo, wanafanya matukio kwa haraka, wanaenda shores kule fukwe, wanafanya maintenance kwa haraka na wanarudi kushambulia kwa haraka, tofauti na meli za Marekani. Kwa mfano ile USS Pareta ama sio Patela ilishambuliwa na boats tu ndogo tu za kawaida, iliweza kuishambulia kwa sababu Iran wanafahamu lile eneo lao lilivyo. Unahitaji boti ndogo efficient, zifanye matukio, ziondoke, zirudi offshores, zifanye maintenance. Kwa hiyo factor kubwa ambayo inaathiri meli za Marekani katika eneo la Persian Gulf ni maji ya kuwa chumvi na hali ya hewa ya yale maji. Unaona, unasikia zimewaka moto ama zimesikia changamoto kama hizo. Sasa tutakapokuja baadaye, tutakuja kuzungumza kwa nini ground invasion inakuwa ngumu Marekani kuweka jeshi lake ardhini. Ndio maana kila akizungumzia jeshi liingia ardhini, watu wanapinga kwa "Ah, jamani, tusifanye hivyo." Tutawapa sababu. Hata ile Operation Eagle Claw tutakuja kuzungumzia ile milima, tutakuja kuzungumzia kabisa milima ina changamoto gani, tutakuja kuzungumzia wale waburushi, tutakuja kuzungumza kwa uzuri kabisa na kuona namna gani na vitu vitakuwa.